Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mange Kimambi Pamoja na Zari the Boss Lady.
Yep, dada wa taifa. Mtu ambaye hawa watu hawajawahi kupatana, hawajawahi kukaa wakaelewana, lakini Zari anaamini kwa sababu ya hana pesa, Mange Kimambi hana pesa ndio maana anakuwa hater. Na angekuwa na pesa singekuwa nafanya mambo. Kama ni pesa, Mange Kimambi anasema watu wana pesa, watu wanasema kwamba hizo pesa kwa ni za zamani, alafu zilikuwa ni za familia, sio za kwake. Unakuwa maana kama angekuwa na uchungu anatafuta pesa kwa nguvu zake mwenyewe, lazima angekuwa na appreciate watu ambao wanafanikiwa. Unajua mtu anatafuta pesa yake mwenyewe, mara nyingi anakuwaga na ule moyo sema da, lazima nimpongeze mshikaji hata kama kapata kitu fulani, mimi mwenyewe nimejaribu lakini nimeshindwa, lakini kama
Sasa Zari wanasema ni za urithi zile.
Lakini yeye pia yani unajua Zari wanadai kwamba ni za ulisi kwa sababu ilikuwa ni za mume wake, lakini Zari anakwambia back the days huko nyuma. Sasa tukirudi nyuma, yeye na mume wake hizo pesa ameolewa hana, wamepambana mpaka kufikia kwa maana yake ile moves zote kwa anaziona kwamba mume wangu sasa hivi tumenunua kiwanja, mume wangu sasa hivi tumepata hiki na hiki, kwa hiyo walikuwa wote. Kwa hiyo anamsaidia kiushauri vitu kama hivyo. Kwa maana hata zile mali tunasema kwamba kwa asilimia kama au 50 kabisa amechangia Zari kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kina Mange Kimambi wana hate kwa sababu wenyewe labda hizo pesa hawajawahi kutafuta pesa kwa nguvu zao wenyewe, wakanunua kitu chao wenyewe.
Okay. Sasa Mange Kimambi bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kumvaa Zari, na hii hapo hivi ni baada ya kuonekana kwamba Zari amempa hongera Diamond Platnumz kwamba nimefurahi kwa sababu nina furaha kwa sababu umeweza kuchagua rangi ya gari ambayo tulikubaliana. Akiwa na maana kwamba kumbe before Diamond ajaenda kununua ile gari ya Rolls Royce walikubaliana kwanza na Zari the Boss Lady kwamba ni rangi gani ambayo ataenda kununua au ataenda kuichagua, lakini vile vile hiyo ilikuwa ni rangi.
Ataenda kununua. Sawa.
Je, mambo mengine hatufahamu, au sio?
Yep.
Lakini Zari ameweza kuongelea kwamba nimefurahi kwa sababu umeweza kuchagua rangi ya gari ambayo tulikubaliana.
Tulikubaliana.
Bwana Mange Kimambi baada ya kuona hivyo kwamba kumbe Zari pia anahusika kwenye hii gari, anahusika kwenye manunuzi ya gari hili.
Kwenye manunuzi ya gari hili.
Sasa na tunafahamu Mange Kimambi oga anaamini kwamba Zari kila kitu ambacho anacho ni fake.
Okay.
Na Mange Kimambi alikuwa tayari ameshashtukia ile gari ya Diamond Rolls Royce kwamba ni fake.
Sawa.
Kwa hiyo baada ya kuona kwamba Zari kumbe naye pia alihusika katika kuhakikisha kwamba Diamond anaenda kuchagua rangi ya gari ambayo walikubaliana, basi Mange Kimambi ameongeza percentage fulani kwamba oh, kumbe hadi Zari alihusika kwenye kununua, basi gari ni fake.
Okay. Itakuwa ni fake.
Sasa amekuja na kuandika kwamba niliwaambia who is responsible for this, right? Anasema angalieni picha ya pili, Bitu Kinao ndo anayemfundisha Diamond haya mambo. Kichochote ambacho Zari ame be involved, just know kwamba kuna janja janja humo, kwamba kitu chochote ambacho Zari anahusika basi ujue kuna janja janja humo.
Okay. Unajua kuna janja janja.
Anasema Diamond, utadhalilika sasa hivi tu na hii gari yako. Mimi anasema kwamba mimi fasta fasta nimemtumia video kaka mmoja hivi ambaye anauza luxury cars. Kasema kwamba hii sio really Rolls Royce, anasema ni fake from Dubai.
La. Okay.
Anasema yeye kwa haraka haraka ameamua kumtumia jamaa mmoja ambaye anauza luxury cars, akasema hiyo sio really au sio Rolls Royce ya ukweli, sio original bali ni fake, anasema kutoka Dubai.
Sio original.
Alafu akasema kwa vile wewe ni star, Rolls Royce wenyewe wanaweza kutoa statement na wakasema it's fake sababu unaharibia biashara.
Okay. Kwa maana yake tusubiri sasa hizo, kwa sababu afu kwa nini sasa mtu kwa nini mpaka unafikia anza kutafuta unapiga unatumia mpaka watu vipi hapo mwanangu hiyo ni OG ili weje? Mambo mengine sio.
Anaendelea kwa kusema kwamba by the way I want to support you in this so bad, ila unanipa wakati mgumu mno. Anasema jamani, bado uchunguzi unaendelea, bado sijaweka conclusion, ila mpaka dakika hii mzani unaegemea upande wa feki Rolls Royce.
La. Saadi anasema unanipa wakati mgumu mno.
Nataka kukushabikia.
Naendelea kufanya uchunguzi.
Nataka, yani anasema nataka kukushabikia ile mbaya, ila unanipa wakati
Okay.
Mgumu sana.
Mgumu mno, kwa sababu kitu chako ni feki baba.
Sasa hatari sana. Lakini hapo yote ya nini kwanza kujisumbua, yote ya kwanza kufuatia maisha ya mtu wakati mwenzako kasha succeed, kashafanikiwa kwenye maisha, unamwacha tu kwamba okay, hata kama ni mafekelo, mafeki, maniaje, yeye mwenyewe ndo anajua na watu wake, mashabiki zake wanaamini kwamba ni OG, lakini sio OG. Umeona? Kwa hiyo sio kwa sababu yeye kafanikiwa akapata hicho kitu, itabidi umwache tu, tuheshimiane, tunajua sio vizuri kumwongea mwenzako nini, ni fake, vitu hivi vimeenda vikarudi, haisaidii chochote. Ni hatari sana, ni hatari mno.
No. Huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, tumuombee kabisa, mimi nimeshapiga na magoti na kesho naanza mfungo. Anasema tumuombee Mange Kimambi ili aishi aje aone utukufu wa Mungu juu ya Zari the Boss Lady.
Na maisha yake kiujumla, maana ana wivu, ana chuki, ana husida ambazo sio hazipendezi, yani unajua zile anaonyesha ana hate yani live live. Lakini ndio hivyo bana, ndio binadamu, huwezi mkafanana wote hata siku moja kwamba wote wakushabikie au wote wakupende au wote wakuchukie, yani unajua ni vigumu.
Kweli.
Kama binadamu lazima uwe na watu hao. Unaweza kuwa na nusu kwa nusu au ukawa na haters wengi kuliko wanaokupenda au ukawa na watu wanaokupenda wewe kuliko haters. Kwa hiyo ni kawaida. Kwa hiyo Diamond mimi naamini kabisa mpaka kufikia hapo sasa hivi ameanza kuchukiwa zamani. Kwa hiyo sidhani kama atakuwa na ile kwanza kujisikia vibaya, mimi nachukiwa, mimi nafanyeje, si nini. Ashazoea. Ni situation katika maisha ambayo inatokea kwa mastaa. Kwa hiyo ni kawaida kabisa. Mimi naona hana kesi, hana kinyongo chochote.
Huyu hapa anasema kwamba nasikia eti suni akifa eti atatolewa viungo vyote adoneti kwa watu. Nani anataka kupewa uenda wazimu? Jamani yake eti kwa vile yeye hapo alipo na heti, alafu ni mtu ambaye siku akifa atatolewa vile viungo vyake adoneti kwa watu.
Ni Ugandoni.
So anasema kwamba nani atataka kupewa uenda wazimu?
Apewe chuki.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba da aisee, huyu binti wivu tamuua. Woi. Huyu anasema kwamba imagine posti tatu ndefu zote ni kuhusiana na gari moja tu. Anasema kwa kweli huyu binti anahitaji maombi ya hali ya juu.
Hivi unakuta kaka kubiza yani na simu tu kenyewe kakiamka. Yaani unakuta hata kakilala dada Mange kanasema da sasa ameshakucha sasa hivi. Kakishtuka tu kasema okay, ngoja kuna taarifa gani inayoendelea simu mtandaoni? Nasema kuna hii na nitachangia, nitashare.
Kwa sababu kwamba watu wamepata mwaho, kwa sababu kwamba angalie asija kafa usiku wa leo, maana kapatwa na muhao kweli kweli. Umeingia saa kwamba na litawachoma sana. Kwa saa kwamba anahitaji maombi. Kwa saa kwamba muone tu kwamba muoneni tu tuwowo twake tulivyo tudogo kama skonzi zilizoungua.
Mange Kimambi.
Umeingia saa kwamba huyo mtoto atakuja kufa vibaya. Kwa sababu kwamba shikamoo Tanzania, nchi pekee unaweza kufuatilia kujua gari ya mwenzako kama ni fake au ni real.
Wakati wewe hauna.
Bwana, weka comment yako hapo chini, nasi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.